Huyu ami ambaye tulimtaja katika darasa iliyopita, watu wako sampuli mbili katika Waislamu. Kuna Muislamu ambaye aitwa au anaingia katika fungu la ahli alilm au talabat alilm au yantasib ila alilm. Hilo ni fungu la kwanza. Fungu la pili ni watu ambao wanaitwa al-ami. Ami ni mtu ambaye hana misingi ya kielimu wala hana kitu ambacho wanazuoni wa usul wanakiita ahliyatun nadhar. Ahliyatun nadhar ni kuwa Muislamu anaweza kuangalia dalil halafu akafanya istinbat ya ahkam katika hiyo dalil, na kufikia daraja hiyo inampasa Muislamu awe ashapitia mipangilio na misingi na milango fulani ya kielimu muhimu kabisa, masala ya usul, masala ya fiqhi, mambo ya hadith, ameyasoma hayo ili aweze kutoa hukumu katika dalil, istinbat ahkam min al-adilla. Muislamu ambaye hana uwezo huo aitwa ami. Aitwa ami. Kwa hivyo tuna waislamu aina mbili: Muislamu ambaye anajinasibisha na elimu, imma min talabati alilm au min ahli alilm au mimman yantasib ila alilm, ambaye anao uwezo wa kufuatilia adilla na nusus. Mwingine hana uwezo huo, hata hajui nusus ziko wapi, hajui nusus ni nini wala ziko wapi. Kwa hivyo yeye ategemee mtu amwambie hii yafaa na hii haifai. Huyo aitwa ami. Na bila shaka wengi katika Waislamu ni katika hii sehemu ya pili. Sasa swali likawa hivi kama hivi lifuatavyo: huyu ambaye ni ami, je, anawajibika kufanya taklid ya madhhab fulani au la? Huyu ambaye ni ami anawajibika kufuata madhehebu fulani au hawajibiki? Inaitwa taklid. Taklid. Neno lingine la fiqh linaitwa tamadhhub. At-tamadhhub ni kufuata madhhab, au taklid ni kufuata madhehebu fulani. Kama vile watu hapa Afrika Mashariki madhehebu yao ni madhhab ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, ndio iliyoenea sehemu hii hapa ya Afrika Mashariki. Ukienda sehemu zingine kuna madhhab ya Abu Hanifa, ukienda sehemu zingine za kule West Africa madhhab ya Imam Malik, ukienda sehemu zingine ni madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal, wa hakadha. Kwa hivyo je, Muislamu anawajibika kufuata madhhab fulani au la? Katika kujibu swala hili kwa mukhtasar, kwa sababu ni swala refu na lina mambo mengi ndani yake, lakini kwa mukhtasari kabisa tuna nukulu maneno ya Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, ambaye yeye mwenyewe ni moja katika wafuasi wa Imam Shafi'i. Fiqh yake ni fiqh ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, lakini anazungumza maneno mazuri ya kielimu katika kujibu swala hili. Tunanukulu maneno yake kutoka kwenye kitabu kinachoitwa Rawdatu Talibin, kinajulikana kitabu cha Imam Shafi'i, kitabu cha Imam Nawawi kinaitwa Rawdatu At-Talibin. Anasema walladhi yaqtadhihi dalil, na kauli ambayo inasaidiwa na dalil. Walladhi yaqtadhihi dalil, kauli ambayo inakwenda na dalil, annahu, kwamba huyo ami asiyekuwa min ahli alilm, ambaye Mwenyezi Mungu hakumpa uwezo wala hakufikia martaba na daraja ya kufanya istinbatul ahkam kutoka kwenye dalil, yeye mwenyewe awe ana uwezo wa kuangalia kauli hii na kauli hii akajua kauli ipi iliyo na nguvu kulingana na dalil. Hana uwezo huo, huyo anaitwa ami. Kwa hivyo annahu, kwamba huyo al-ami la yalzamuhu at-tamadhhub bimadhhab, hawajibiki kufuata madhhab fulani, si wajibu. Hii ndio kauli inayosaidiwa na dalili.
Maana kusema maneno haya ni kwamba kuna kauli nyingine inayosema kwamba Muislamu lazima afuate madhehebu fulani. Shafi ni Shafi, Hanafi ni Hanafi. Sasa je, wajib au laysa biwajib? Imam Nawawi yaqul la yalzamu, si lazima Muislamu kujivurumiza katika madhehebu fulani, bal ambayo anayopaswa Muislamu huyo kufanya, qal yastafti man yathiq, ni kwamba Muislamu huyo atafute fatwa katika masala yanayomtatiza, masala asiyoyajua, aulizie fatwa man yathiq, kutoka kwa yule ambaye aliye na thika juu yake, anayemtegemea katika masala ya kielimu, kwamba huyu anategemewa katika elimu, anaweza kuchukua kauli yake anayozungumza au anayosema. Walakin la yatalaqat ar-rukhas, lakini hachagui wala haokoti okoti ruhusa. Maneno haya yamebeba kaida tatu, ikiwa mmeyasikiza kwa makini. Tukiyaweka wazi zaidi, tunatoa kaida tatu ndani yake. Kaida ya kwanza ya kielimu, annahu la yajib at-taqayyud bimadhhab min al-madhahib. Kaida ya kwanza, si lazima wala si wajibu kwa Muislamu kufungamana au kushikilia madhehebu moja fulani, si lazima. Hiyo ni kaida ya kwanza. Kaida ya pili, anasema Imam Nawawi katika maneno haya, anasema aliposema bal yastafti man yathiq, ni kwamba huyu Muislamu anakwenda kulingana na kauli ambayo inategemewa na dalili. Yule ambaye anayemtegemea ni mtu anayezungumza kutokamana na adilla, ndio maana ipatikaniwe thiqa kutokamana na maneno anayoyazungumza. Qaida ya tatu, qal la yatalaqat ar-rukhas, haokoti okoti ruhusa. Na hii ni qaida muhimu ayuha al-ikhwa, ambayo inaitwa qaidatu adamu talfiq. Ni qaida ya kutoruka ruka kutoka kwenye madhhabu moja kwenda kwenye madhhabu nyingine kwa sababu ya kutafuta madhehebu iliyo na usahali. Haya maneno tuliwahi kuyaishiria katika darsa iliyopita. Wako baadhi ya Waislamu anaruka katika madhhabu moja anakwenda kwenye madhhabu nyingine, aruke kwenye madhhabu nyingine, ende kwenye madhhabu nyingine, ili atafute kauli ambayo inayomsaidia na yale anayotaka kuyafanya. Na haya yamo kwa Waislamu, yamo kwa Waislamu, mshayasikia na pengine mshayaona kwamba baadhi ya Waislamu aulizie kauli hii pale, kauli hii, hajulikani msimamo wake. Kumbe anachokifanya yatalaqat ar-rukhas, yatatabba ar-rukhas, na hii inaitwa talfiq. Talfiq ni kurukaruka katika madhhabu hii, madhhabu pale, achukue hapa, hapa achukue hili, kule achukue lile, ili almuradi ni kwamba tafute mambo ambayo yanakwenda na hawa ya nafsi yake. Na hii ni moja katika madhhar min madhahiri ittibai alhawa, tumezungumza katika darsa iliyopita. Tunachokiongezea hapa leo katika maneno ya Imam Nawawi ni kwamba huyu Muislamu ambaye ni ami, sababu ya kwamba hawajibiki kufuata madhehebu fulani, maana ya maneno haya ni kwamba Muislamu anapoitakidi kuwa ni wajibu kushikamana na madhehebu fulani miongoni mwa madhehebu za Kiislamu, fa inna dhalika yuaddi ila ta'assub almadhhabi, hiyo bila shaka itampelekea Muislamu huyo kuingia katika jambo ambalo wanazuoni wa kielimu wanaliita ta'assub almadhhabi, kuwa na ta'assub ya madhhab, kushikamana na madhehebu pasina kuangalia kulia wala kushoto, namna itakavyokuwa yeye madhehebu yake ni hii fulani basi, hata kama kutakuwa na kauli, hata kama kutakuwa na dalili ambayo inapinga madhehebu yake, yeye habanduki na hiyo madhehebu alionayo. Hii inaitwa taassub. Hii inaitwa at-taassub Almamkuut Al madh haby. Wanazuoni wa kielimu wengine wanaita at-taqlidu al-a'ma, kufuata kikipofu kipofu.